Tayari? Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante.
Tupe siri ya ushindi.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu kwa kupata points 3 ambazo zimetusaidia kwa maana kwamba vijana wangu wataendelea kuwa katika hali ya kujiamini katika ligi ambayo tumeanza mechi ya kwanza leo. Kwa kifupi naweza nikazungumza kwa upande wetu, tumeweza kupata ushindi kutumia ule mapungufu waliokuwa nayo. Tulimsikia mwalimu muda mrefu kama alivyotoka kuongea kwamba ratiba haiwaruhusu kucheza. Kwa hiyo tuliona ni vyema kutumia nafasi hiyo na tulifanya mazoezi kujaribu kuona tutumie udhaifu wao wa kiakili ambao walishaanza kulalamika nyuma, ambao unaweza kutupa faida. Na kikubwa leo kama tulivyoona hawakuwa kwenye ile game yao ya kawaida, na bahati nzuri tulitangulia kupata goli na ilitusaidia kuweza kuwafanyisha wao watoke kwenye game plan yao, lakini mwisho wa siku tumelazimika kama kipindi cha pili pia kuzuia muda mwingi kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kiakili walikuwa wako sawa sawa. Mpaka mwisho wa game tumeweza kupata points 3 na goli moja. Nyingi vijana wakiwa na nidhamu wakati tunafanya maandalizi ya msimu na wakati tupo kwenye mechi, wakitunza nidhamu ambayo tumeelekezana, chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze vijana, walikuwa na nidhamu nzuri wakati tunafanya mazoezi, na naweza nikasema tangu tumeanza pre-season na tumecheza mechi za kirafiki kabla mechi ndio mechi ya kwanza tumeshinda. Kwa hiyo nikiri vijana wamekuwa na nidhamu ya mazoezi na leo wamekuwa na nidhamu baada ya kucheza mechi za kirafiki kinyuma kabla mechi ya leo. Masahisho tulafanya leo yametupa faida. Za Yanga wanaweza kucheza mipira mirefu nyuma ya beki ya wapinzani wao. Sasa iko tulikifanyia kazi na baada ya kukifanyia kazi kama afu ya pili umeona mipira mingi walipiga hivyo, ilitusaidia kuweza kuiokoa mipira mingi. Kwa hiyo nilikuwa ninategemea kitu kama hicho ulichouliza kitafanyika, kwa sababu nimeona mechi zilizopita walikuwa wakitumia hiyo njia. Wanamiliki vizuri, mkiweza kufanya pressing kwenye eneo la katikati wanapiga nyuma mabeki wenu, then wana watu wanaweza kukimbia na ni madribble wazuri.
Swali lingine amna?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.